Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wetu mpenzi wa Lindi FM, na kukaribisha katika kipindi chetu kizuri kinachotoka pale Kibamba EAGT, kipindi kiitwacho Saa ya Kubarikiwa na Kuinuliwa na Bwana. Na tumaini wewe ni mzima popote pale ulipo, na kukaribisha tena kwa mara nyingine, na pengine umenimisi na mimi nimekumisi kwa muda mrefu kidogo kutokana na majukumu ya hapa na pale. Mama alikuwa akiendeleza kipindi hiki kizuri cha kipindi cha Saa ya Kuinuliwa na Kubarikiwa na Bwana, mtumishi wa Mungu Mchungaji Mary Masare kutoka pale EAGT Kibamba, njia panda shule. Baada ya majukumu mengi na safari nyingi, leo nimerejea tena kwako ndugu yangu, tuendelee kuumega mkate wa Bwana. Na kabla ya kuendelea, naomba nikukaribishe ukae kwenye kiti chako, na kama kuna ndugu wengine wako nje, basi wakaribishe tuwe pamoja kwenye kumega huu mkate wa Bwana. Leo ninakuletea habari njema za matumaini, neno la Mungu lenye baraka. Maisha yetu ni neno la Mungu, na nje ya neno la Mungu hatuwezi kufanya kitu chochote. Na neno la Mungu ndio msingi halisi wa maisha, na tukiacha neno tumekwisha. Kadri ambavyo siku zinakwenda, miaka inaenda, watu wengi wanakosa kiu ya kulisikia neno la Mungu, na matokeo yake wamewekeza kiu zao kwenye vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Lakini nikusihi ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, mama, baba, kijana, binti, popote pale ulipo, katika hizi nyakati za mwisho, neno la Mungu haliwezi kuchuja wala kubadilika. Neno la Mungu linadumu milele. Ninasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Kwa leo ninakuletea somo lingine tena la baraka katika mwendelezo wa masomo tulionayo kupitia kipindi chetu kizuri kinachoitwa Saa ya Kubarikiwa na Kuinuliwa na Bwana. Ni matumaini yangu ya kwamba somo hili litabariki maisha yako, lakini pia litakutoa sehemu kwenda sehemu, na ndio maombi yangu. Kwa hiyo kabla tujaendelea kwenye somo letu, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, uinuliwe na utukuzwe Mfalme. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya baraka mno, ya kipekee sana, ambayo Bwana Yesu umenipatia tena mtumishi wako kusimama mbele ya watumwa wako katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Wapenzi wote watazamaji wa Sibuka TV na wasikilizaji wa Lindi FM popote walipo, na wasogeza mikononi mwako e Mungu. Naomba Kristo kafungue masikio yao ya kiroho, maneno haya yakawe mbegu ndani yao na yakawe baraka na ustawi kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atufundishaye ili tuweze kupata faida. Sasa tunaacha kipindi hiki mikononi mwake kama mwezeshaji mkuu atuwezeshaye katika mambo yote, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi tuseme amen. Ndugu mtazamaji, leo nina somo alosema kupata neema, kupata neema. Leo nina somo la baraka mno nalosema kupata neema, kupata neema. Duniani watu wamepata vitu vingi, na wanapopata hivyo vitu wengine wanafurahi, wengine wanafika mbali pa kutoa hadi machozi ya furaha kwa sababu ya aina ya vitu ambavyo wamevipata kwenye maisha yao. Tunategemeana na pia inategemeana unapata nini kwenye maisha yako. Lakini leo nakuletea somo la baraka mno kwenye maisha, ambayo ndio somo linalofungua kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Na hili somo linasema kupata neema. Na unaweza ukasema pamoja nami kupata neema, au kwenye moyo wako ukalitamka kupata neema. Inawezekana kwenye maisha yako toka umezaliwa mpaka leo unaishi duniani, kuna vitu vingi umevipata, lakini pengine hii neema hujaipata. Na kama umeipata, Mungu akubariki. Lakini katika somo linavyoendelea utaelewa nini maana ya neema Na watu gani wanastahili kupata neema, na watu gani pia waliwahi kupata neema, na historia ya maisha yao yalikuwaje walipopata neema. Na twende kwenye andiko letu la msingi. Andiko letu la msingi kwenye hili somo letu nalosema kupata neema. Somo letu la msingi kabisa linaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 8. Sura ya 6 kitabu cha Mwanzo na ule mstari wa 8 utaiona hapo. Hebu twende sasa tusome hili andiko kama ilivyoandikwa, nitasoma. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Huu mstari wa 8 ni mstari ambao unaonyesha ya kwamba katika uso wa nchi wakati ule Mungu, wakati Biblia inasema wanadamu, Mungu alitaka kuharakisha dunia, kuiharakisha dunia kwa maji, kuteketeza watu wote, kuondoa watu wote katika uso wa nchi, kuharibu kila mwanadamu mwenye mwili na kila mnyama, kuwaondoa kabisa katika uso wa dunia. Maana inasema kwamba mawazo ya kila mwanadamu yalikuwa ni mabaya siku zote. Mawazo ya mwanadamu yalikuwa ni mabaya siku zote, na binadamu alifika mahali pa kushindana na Mungu. Binadamu akafika mahali pa kushindana na Mungu kwa sababu ya mawazo mabovu, mawazo mabaya, mawazo maovu. Kwa hiyo kutokana na mashindano haya ya mawazo mabaya, binadamu akajaribia njia yake. Binadamu akafika mahali pa kuharibu mfumo wa maisha yake na kuharibu kila kitu kwenye maisha yake. Katika maeneo kama hayo na katika mazingira kama hayo, Mungu akaona ya kwamba moyo wangu sitashindana na mwanadamu niliyemuumba na kumweka duniani. Nitamfutilia mwanadamu na kila kitu kilichopo duniani. Katika hali ya mazingira kama hayo ya uharibifu wa dunia, Mungu akasema, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Katika mazingira ya hatari, katika mazingira ya machafuko, katika mazingira ya kuteketeza kila kitu na kuharibu kila kitu, lakini kuna mtu mmoja alipata neema machoni pa Bwana, na huyu mtu si mwingine ni Nuhu. Na hii inafundisha hapa, alikuwa anajifunza kitu fulani kikubwa mno cha baraka mno, kwamba dunia inaweza ikafika mwisho wake na kila kitu kinaweza kikafika mwisho wake, lakini katika huo mwisho kuna mtu mmoja anaweza akapata neema, na hiyo neema ambayo anapata huyo mtu inaweza ikasaidia na jamii yake ama watu walionao karibu, watu wa jamii yake. Kwa sababu tunaona Nuhu baada ya kupata neema anatengeneza safina, na mwisho wa kila binadamu imefika. Mungu anamwambia Nuhu aingie ndani ya safina, yeye na mke wake, yeye na vijana wake na wake wa vijana wake, watu 8 wameingia ndani ya kisafina. Kwa nini? Nuhu amepata neema. Tunaishi katika ulimwengu ambao umeharibika sana, ulimwengu ambao dalili zinaonyesha wazi ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Dalili zinaonyesha ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anarudi, na muda si mrefu kutoka sasa tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu, shujaa wa msalaba anarudi, na hatuwezi kusahau kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana hapo ndipo tumaini letu lenye utukufu. Kila kitu kitakwisha atakaporudi mwana wa Adamu, shujaa wa msalaba. Kama ambavyo Nuhu alihubiri kwa miaka mingi kwa habari ya mwisho wa ulimwengu, kwa habari ya kuruka, kwa habari ya gharika, watu hawakumuelewa. Leo kuna wahubiri wengi wanahubiri kila mahali, katika miji mikubwa na miji midogo, vijijini na mijini, na hata mataifa mbalimbali. Watu wa Mungu anawatuma watu kwenda kuhubiri huko na huko. Watu wanahubiri kwa njia ya television, kwa njia ya radio, kwa njia ya mikutano ya nje, kwa njia ya huko na kule vipeperushi. Watu wanapiga tarumbeta mabarabarani, wanapiga matarumbeta kwenye viwanja, wanamhubiri Yesu, habari za Yesu shujaa wa msalaba. Hivi ndivyo ambavyo alifanya ndugu yetu Nuhu, akahubiri habari za uharibifu wa ulimwengu, habari za uharibifu wa dunia, lakini binadamu hawakumuelewa, binadamu hawakuamini. Lakini yeye ile neema aliyoipata ilimsaidia yeye na familia yake. Na mimi ningekuomba katika ulimwengu tunaoishi leo, ambao dalili zaonyesha wazi kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ningekusihi upate hii neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ili utengeneze maisha yako, utengeneze familia yako, utengeneze watu wa nyumbani mwako. Nuhu alipopata neema, watu wa nyumbani mwake hawakuachwa nje ya ile neema.
Nuhu alipopata neema, watu wa nyumbani mwake hawakuachwa nje ya ile neema. Na mimi ningekuomba ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji wa Lindi FM, ukipata hii neema, hii neema itakuacha nje, itaacha nje jamii yako, watu wa nyumbani mwako, watoto wako, familia yako. Hii neema itawakaribisha, itawaingiza. Kama tunavyoona Nuhu alipopata neema, watoto wake, vijana wake na mke wake na wake wa watoto wake, wakwe zake, wote walipata neema kuingia ndani ya kisafina. Ni furaha iliyoje siku moja Yesu atakapokuja, ya kwamba na wewe uko ndani kwenye ule ufalme, wewe na mkeo, wewe na mumeo, wewe na watoto wako. Lakini kuna ahadi pia Mungu ameahidi atakuokoa wewe na nyumba yako, atakuokoa wewe na familia yako, atakuokoa wewe na watu wa familia yako. Na mimi kama mtumishi wa Mungu natoa neno la kinabii, haijalishi mumeo anakutesa, mumeo hajaamini, na mke wako hajaamini, watoto hawajaamini, lakini endelea kuwaombea, endelea kusimama imara kwenye imani. Unavyosimama imara kwenye imani na kwa yale maombi unayoomba unawatakasa na unawaelekeza kwa Mungu, ipo siku watapata hii neema. Kwa hiyo leo tuna somo zuri alosema kupata neema. Sio kitu kingine, kupata neema. Pengine ungesisimuka sana kama ungesikia kupata magari, kupata majumba, kupata mashamba, kupata fedha na vitu kama vile. Lakini leo nataka nikufundishe kupata neema. Hili ni jambo la pekee sana. Hili somo ndio ina ufunguo wa kila kitu. Ukipata neema umepata kila kitu. Ukipata neema umepata kila kitu. Utaona kadiri ambavyo tunaendelea kujifunza kwenye somo letu. Amen. Neema ni nini? Tunapoendelea kujifunza lazima tuangalie neema ni nini. Neema ni kitu cha namna gani, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, unayenitazama popote pale ulipo? Neema ni nini? Neema inatokana na neno la Kigiriki ambalo huitwa charis, ambayo ni neema ya Mungu isiyopendekezwa na mtu yeyote, bali ni neema kutoka kwa Mungu kwamba hatukustahili. Hakuna kitu tulichofanya ambacho kinatoa ushawishi wa aina yoyote kupokea kitu chochote, au kwa Kiingereza grace, yani neema. Yani neema ni neema isiyopendekezwa na mtu, ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu mwenyewe. Hakuna shirika au kampuni au taasisi ambayo inaweza ikakaa ikapendekeza hiyo neema. Hakuna tajiri duniani anayeweza akakaa akaipendekeza hiyo neema. Hakuna wafalme wa dunia wanaoweza wakakaa wakaipendekeza hiyo neema, bali ni Mungu mwenyewe anaitoa hiyo neema. Ni Mungu mwenyewe anaitoa hiyo neema. Na hiyo neema inakuja kutoka kwa Mungu kwenda kwa mtu yeyote amtakaye. Haijalishi hali ya huyo mtu kwamba yuko katika mazingira gani. Haangalii cheo chake, elimu yake, haiangalii utajiri wake, umaarufu wake, haiangalii sura yake, rangi yake, ufupi ama urefu au kimo chake. Hiyo neema inatoka kwa Mungu mwenyewe. Yes. Lakini pia neema namba mbili, tunapozungumza neema ni nini? Namba mbili, neema ni upendeleo usio na sababu ya aina yoyote. Neema ni upendeleo usio na sababu ya aina yoyote. Yaani Mungu anaweza akaja kwenye nyumba yako, au Mungu anaweza akaja kwenye maisha yako. Mungu anaweza kaenda kwa mtu yeyote mahali popote katika taifa lolote. Anaweza kaenda katika shirika fulani, katika mji fulani, anaweza kaenda kwenye kijiji fulani bila kujali kwamba huyo mtu anayeenda kwake ni mchawi, ni mganga wa kienyeji, ama ni mtu wa aina gani, ni muuaji, ni mtu ambaye ameshindikana kwenye jamii. Lakini Mungu katika neema yake anaenda kwa huyo mtu, na akienda kwa huyo mtu anafanya jambo kwenye maisha ya huyo mtu. Ni neema ambayo ni upendeleo usio na sababu aina yote. Hata ukijiuliza kwamba huyu muuaji, kama alivyokuwa Sauli, alikuwa ni muuaji, lakini alipata neema, alipata neema, mtumishi wa Mungu akapata neema. Damu za watu zimemwagika, watu wamekufa, Lakini huyu aliyekuwa muuaji, aliyetakiwa naye auawe, neema inamwangukia, neema inamtafuta, alafu anakuja kwenye mfumo wa maisha mapya na anaenda kumhubiri Kristo Yesu kwa Bwana ni Mwokozi wa maisha ya watu ulimwenguni. Hii ni neema, haiangalii historia mbaya ama historia nzuri ya maisha ya mtu. Hiyo ni maana ya neema katika namba 2. Namba 3, neema ni kipawa. Neema ni kupewa kitu ambacho hukustahili wala kukisumbukia kwa gharama yoyote. Namba 2, maana ya neema ni kupewa kitu ambacho kustahili wala ukukusumbukia kwa gharama yote. Neema inaweza kuja kwenye maisha yako, haiangalii kwamba umeomba kwa miaka mingapi, haiangalii kwamba wewe una sifa gani, umehangaika, umekesha, umeomba. Hapana, neema haiangalii jitihada za binadamu. Yes. Neema inapokuja kwenye maisha yako au maisha yangu au maisha ya mtu yeyote, haiangalii kwamba sisi tumefanya jitihada za namna gani ili uipate hiyo kitu. Hapana. Haiangalii kwamba ulikuwa unaamka asubuhi na mapema, unadamka alfajiri, unaenda unapambana na ndio maana upate hiyo neema. Hapana. Neema ni kitu ambacho haiangalii jitihada ambazo umefanya katika maisha yako. Kuna watu duniani hapa wanaweza wakajisifu kwamba unajua, mimi kama nisingefanya jitihada ya namna hii nisingefika hapa. Hiyo sawa, lakini tunapozungumza kwenye neema ni kitu ambacho inakuja kwenye maisha ya mtu bila kuangalia jitihada za huyo mtu katika hali hiyo. Naam, namba 4, maana ya neema, neema ni kupewa kitu ambacho haukukidhi vigezo ama hukustahili. Hiyo pia ni neema, ni maana ya neema. Namba 5, neema ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyopo kwa ajili yako ili kuwezesha kufanya kwa urahisi na wepesi mambo usiyoweza kufanya kwa kung'ang'ana kwa nguvu zako mwenyewe. Yeah, neema. Namba 5, neema ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyopo kwa ajili yako ili kuwezeshe kufanya kwa urahisi na uwepesi mambo usiyoweza kufanya kwa kung'ang'ana kwa nguvu zako mwenyewe. Hii ni neema. Neema inapokuja kwenye maisha yako pia hii inakusaidia. Unajua duniani hapa, ndugu mtazamaji, kuna watu wanang'ang'ana. Yaani kuna watu wanang'ang'ana kwenye kazi. Na pengine wewe ni mmoja wao. Unang'ang'ana kweli kweli. Unang'ang'ana. Nimekutana na watu wengi katika safari zangu ndani ya nchi yetu au ndani ya taifa letu au ndani ya taifa langu. Nimekutana na watu wasomi, kutana na watu wanajitihada, wameng'ang'ana. Sasa mchungaji, hapa nimeng'ang'ana miaka 7, nimeng'ang'ana miaka 10, lakini sioni kitu. Mpaka anafika mahali anataka kufanya maamuzi magumu. Watu wamefika mahali wanataka wafanye maamuzi magumu. Kwa nini? Haoni matokeo, haoni matokeo. Wameng'ang'ana, wamepambana paka na machozi, paka na damu, paka na jasho. Wamepambana kwa jasho, kwa machozi na kwa damu wamepambana, lakini hawajaona kitu kwenye maisha yao. Kwa hiyo neema inapokuja kwenye maisha yako, neema inakuwezesha, neema inakusaidia mpaka watu wengine wanaokuzunguka eneo lile wanajiuliza, huyu mwenzetu ana nini? Imekuwaje? Imekuwaje? Wanatazama hadi mifumo yako ya maisha, pengine una elimu, pengine una nini, wanakuta mna ni mtu tu wa kawaida kama watu wengine, lakini ufanyaji wako wa kazi na uendeshaji wako wa kazi na wajibu wako unaofanya, matokeo yake ni makubwa sana. Na pengine ung'ang'ani kwa masaa mengi kupata unachotaka kupata, ila unagusa kidogo, Mungu anafanya mambo makubwa. Unafanya kidogo, Mungu anafanya mambo makubwa. Maanake hii ni neema, kwamba kwenye jambo lako, kwenye kitu chako, kwenye shughuli zako kuna neema. Neema ambayo inakuwezesha using'ang'ane kwa manguvu tu haya ya kimwili, lakini ni neema ambayo ikiwa ndani ya maisha yako inakusaidia kuperform kwenye mambo mengi, kupokea vitu vingi, unareceive vitu vingi ambavyo hukuvitegemea. Hata wewe baada ya kupokea unajiuliza, hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi kweli? Hao imetokeaje? Yaani kama ni pesa kwenye shughuli unashangaa, hizi pesa zote ni za kwangu au ni za mtu mwingine aliniongezea bila kuangalia, bila kujua. Lakini ni wewe. Ni neema. Neema ya Mungu imekuwa kwenye maisha yako. Lakini pia maana ya neema namba 6 ni kwamba neema ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Neema ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Ukipata neema umepata zawadi. Ni zawadi ambayo haitolewi na shirika, na kampuni, na serikali, na wazazi, na ndugu. Ni zawadi ambayo haitolewi na majirani zako au ndugu zako, marafiki zako. Ni zawadi ambayo inatolewa na Mungu mwenyewe. Amen. Neema. Neema ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya neema, na kwa maana ya kwamba neema ni nini, basi neema maana yake ni hiyo katika mambo haya sita ambayo tumeyapitia, ambayo tumeangalia kwamba neema ni nini. Kwa hiyo hata siku nyingine ukiulizwa swali kama mwanafunzi wangu au kwangu mimi kama mhubiri wako ambaye nimekufafanulia vizuri maana ya neema, usimumunye maneno, eleza vizuri kwamba neema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini pia neema ni upendeleo usiokuwa na sababu ya aina yote. Neema ni kupewa kitu ambacho kustahili wala hukukisumbukia kwa gharama yote. Neema ni kupewa kitu ambacho haukukidhi vigezo ama hukustahili. Hiyo ni neema. Lakini neema ni kitu ambacho kinakusaidia ili using'ang'ane peke yako katika maisha. Hiyo ni neema. Sasa baada ya kumaliza maana ya neema, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, popote ulipo, sasa nataka tuingie kwenye somo letu hili zuri la baraka. Kumbuka nimekuahidi kwamba hili somo ni la baraka mno. Hili somo ni la baraka sana kwenye maisha yako. Kati ya masomo ambayo lazima ujivunie na mimi nijivunie ni pamoja na somo la neema. Kupata neema. Mpaka mimi leo niko hapa nimesimama, kama sio neema nisingekuwepo duniani. Na wako watu wengi wanasema namna hiyo, kwamba kama sio neema ya Kristo, kutokana na ajali nyingi, wengine tunawekewa sumu bila kujua, wengine tunarogwa bila kujua, tunatendewa mambo makubwa magumu kwenye jamii yetu bila kuelewa, tunakula vyakula vingi vyenye sumu bila kuelewa, tunapita kwenye mapito makubwa mazito bila kuelewa, lakini tunavuka, mtumishi wa Bwana. Tunavukaje? Ni neema. Tunavukaje? Ni neema. Na pengine kuna tukio lilitokea ambalo kama sio neema wewe ungeshaondoka duniani. Kama sio neema hata kazini ungeshafukuzwa. Lakini ni neema huko hapo ulipo leo. Na ndio maana nimesema kati ya masomo ya baraka kwenye kipindi chetu hiki kizuri kinachoitwa Saa ya Kubarikiwa na Kuinuliwa na Bwana ni hili somo la kupata neema. Sasa twende tuangalie kipengele kinachosema sifa na kazi ya neema katika maisha yetu. Sifa na kazi ya neema katika maisha yetu. Neema ina sifa yake ama ina kazi yake. Neema, charis, kutoka katika neno la Kigiriki charis au Kiingereza grace. Neema ina maana yake, ina sifa yake au ina kazi yake. Hata tunataka tuangalie sifa na kazi ya neema katika maisha ya wanadamu duniani. Namba moja, jambo la kwanza, sifa na kazi ya neema. Namba moja, neema ni chombo cha uokovu duniani. Neema ni chombo cha uokovu duniani. Neema ni chombo cha uokovu duniani. Mtu yeyote ambaye kwa namna moja anasema ameokoka, ameokolewa, ameokolewa tu kwa neema. Hawe msomi sana ama asiwe msomi, neema haiangalii, kama nilivyosema mwanzo. Kumbuka, neema haiangalii desturi ya mtu, haiangalii mazingira ya mtu, haiangalii cheo cha mtu, haiangalii elimu ya mtu, haiangalii matendo ya mtu, haiangalii rangi ya mtu, haiangalii kabila la mtu, haiangalii taifa la mtu. Neema ya uokovu inamuingia na inaingia kwa mtu yeyote aaminie. Lakini pia kuokolewa huko ni kwa neema. Kuna watu wengi leo duniani wanatamani kuokoka. Sasa ukimwambia okoka, unaona tena anashindwa, akubali. Ule utayari wa kupokea hiyo neema haupo tena kwake. Kwani neema, kuokoka ni neema. Kuokoka ni neema. Sio kila mtu. Kuokoka ni neema. Kuna watu leo wanatamani wampe Yesu maisha yao, lakini ule utayari unaotokea ndani, ule utayari unaotokea kwenye kisima, kwenye kilindi cha moyoni haupo. Na sasa hapo ndio utagundua kwamba uokovu ni neema. Uokovu hautokani na bidii fulani ambayo mtu amefanya kwenye maisha. Never.
Uokovu hautokani na rangi ya mtu, kwamba huyu ni mzungu, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mwafrika, huyu sijui ni mtu aina gani. Hapana. Neema ni chombo cha uokovu. Tunaokolewa tu kwa neema. Hakuna kwamba pengine umshawishi Mungu kwa matendo fulani, kwamba uchukue labda vitu fulani upeleke kwa watu fulani, ama uchukue mali zako fulani upeleke kwa jamii fulani, halafu kwa mali hizo mshawishi Mungu akuokoe. Hapana. Neema haiangalii matendo ya namna hiyo. Neema ni kitu kinatokea tu kwenye maisha ya mtu kwamba Mungu anakuokoa kwa neema. Kwa hiyo neema ni chombo cha wokovu duniani. Tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili. Listen to me my friend. Usiondoke kwenye kiti chako mahali ambapo unanisikiliza. Hili somo ni zuri na ni la baraka mno katika siku ya leo kwenye maisha yako, na kukumbusha ulikotoka, nilikotoka, tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Kuna mahali tumetoka, kuna mahali tunakwenda. Hiyo yote ni kazi ya neema. Waefeso sura ya pili mstari wa 8 na wa 9, neno la Bwana linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Naona neema ni chombo cha wokovu. Anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hapa ndio ninapenda hii kitu. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hapa kuna jambo hapa. Kuna kitu hapa my friend cha kujifunza. Ndio maana leo sina haraka kwenye somo hili. Hapa ninaongea kwa kujidai kwa sababu ninasimama hivi ni kwa neema. Naongea hivi ni kwa neema. Nina uzima huu kwa neema. Ninakufundisha hivi kwa neema. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, ni neema. Anasema mtumishi wa Mungu, Mtume Paulo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya pili, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si kwa matendo, mtu awaye yote akajisifu. Kama ni kwa matendo, pengine mimi ama wewe au mtu mwingine tusingekuwa na namna ya kusimama mbele za Mungu. Kwa sababu duniani hapa kuna watu wanafanya mambo, mpendwa. Yaani ukienda kwenye eneo la matendo, kuna watu wanafanya vitu duniani. Na wanafanya vitu bila kuangalia kabila la mtu, na wanagusa jamii. Kuna watu wanafanya mambo, tembea duniani. Walisema Waswahili, tembea uone. Tembea, na ukitembea hutamfanyia mtu baya katika maisha yako. Kwa sababu utatembea maeneo mengine, utaguswa na watu usiowajua, watakuhudumia, watakukirimu, watakufadhili katika mazingira ambayo mpaka una dua. Kuna watu wanajua kufanya mambo. Utakula, utalala, watakusapoti kwa namna moja ama nyingine, lakini hawajaokolewa. Hawajaokolewa. Kuna watu ni wema duniani hapa, wapo, lakini matendo hayo hayawezi kumshawishi Mungu waokolewe kabisa. Kwa msingi wa Biblia hii, hayo matendo yao mema wanayoyafanya hayawezi kumshawishi Mungu awaokoe. Kwa hiyo katika eneo hili, kama ingekuwepo labda ni mfumo huo ndio unaowaleta watu kwa Yesu, kwamba hao kwa sababu wanatenda mema, basi huo mfumo wa wokovu na waruhusu waingie. Basi wale wasiotenda mema, wasiofanya vitu kwa matendo, wangekuwa nje ya mfumo wa wokovu. Ndio maana Mungu ameacha wazi kwamba kuokolewa ni kwa neema. Haiangalii matendo, haiangalii cheo, haiangalii sifa za mtu kwenye jamii, haiangalii huyu mtu ni rais wa nchi analindwa, haiangalii huyu mtu ni waziri, haiangalii mtu ni mkurugenzi kwenye kampuni, haiangalii huyu mkurugenzi wa halmashauri, haiangalii huyu mtu ni tajiri ana heshima kwenye jamii. Hapana, yani wote tunakutana kwenye eneo moja, tunaokolewa kwa neema. Huyu mwenye nacho na asiwe nacho, asiye nacho, huyu mwenye matendo mema na asiyekuwa na matendo mema, tunakutana kwenye barabara moja ya kuokolewa kwa neema. Naona hiyo kitu, tunaokolewa tu kwa neema. Yaani Mungu anatuokoa kwa neema, mtumishi wa Bwana. Hii ni kitu cha ajabu sana. Na ndio maana hapa hakuna anayeweza akamringia mwenzake au akamtambia mwenzake kwamba wewe, mimi nimekuzidi hapa kwa sababu mimi nilifanya hiki, nikafanya hiki, nikaokolewa. Na yule ambaye hajafanya kitu akajisikia kama unyonge fulani. Hakuna. Yaani kama ni kutamba na kama ni kuringa, kutembea kwa mkogo, tunatembea kwenye uniform moja.
Kwa nini? Tumeokolewa kwa neema. Yule aliyekuwa daktari bingwa wa magonjwa fulani hospitalini na yule ambaye alikuwa mganga wa kienyeji kijijini wanaokolewa kwa neema. Wanaokolewa kwa neema. Yule ambaye alikuwa ni jambazi sugu na yule aliyekuwa muuaji anaua watu, wote wanaokolewa kwa neema. Yule ambaye alikuwa hajafanya matukio ya ajabu duniani, naye anaokolewa kwa neema. Kwa wote tunaokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema ni chombo cha uokovu duniani. Hii ni sifa ya neema. Kwa tunapozungumza juu ya neema, tunazungumza juu ya kitu kikubwa sana. Tunapozungumza juu ya neema, tunazungumza juu ya ishu. Hapa ni ishu kubwa, sio ishu ndogo hii, sio ishu ndogo. Watu wengi unaoona leo duniani wanahubiri Injili katika mataifa, wengine ni waimbaji, wengine wana karama, wengine wana nini, wameokolewa kwa neema. Waliokolewa kwa neema. Walipookolewa kwa neema, wakajifunza, wakafundishwa. Mungu akaanza akawatengeneza katika hiyo neema, wakaanza kutengenezwa kwenye kanisa la mahali pamoja, kwenye mwili wa Kristo. Leo wamekuwa baraka katika mwili wa Kristo. Kwa nini? Waliokolewa kwa neema, wakawa na wazazi wa kiroho waliowalea, waliowaonya, waliowafundisha, waliosimama pamoja nao katika maelekezo, instruction mbalimbali. Na leo wamekuwa baraka katika mwili wa Kristo. Ni neema. Leo Mungu anajivunia watu duniani, ulimwenguni kote. Mungu ana watoto, wana wa ufalme kila mahali, vijijini, mijini, Tanzania, Afrika, Asia, Ulaya, China, kila mahali Mungu ana watu, na wote wanamtukuza, na wote wanamwimbia, na wote wanamwabudu, na wote wanamuomba, na wote wanamtumikia. Lakini nini chanzo? Ni nini? Neema ni chombo cha wokovu. Neema ni chombo cha wokovu. Wameokolewa kama vile ulivyookolewa wewe. Mfumo ni moja tu, kumpokea Yesu. Walimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huo ndio mfumo wote, awe tajiri, awe mfalme, awe mtu mashuhuri duniani, awe mtu aina gani duniani, wote mfumo ni mmoja wa kumpokea Yesu. Tunampokea Yesu kwa imani. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na sifa yoyote ya binadamu katika jamii yake, katika elimu yake, katika utajiri, katika sura yake, rangi yake, kimo chake na namna yote iwayo. Neema ni chombo cha wokovu duniani. Kwa tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Tunapookolewa na neema, tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi, hatia na aibu. Kwenye dhambi kuna aibu, kwenye dhambi kuna hatia, na kwenye dhambi kuna kifo, kwenye dhambi kuna magonjwa, kwenye dhambi kuna laana, kwenye dhambi kuna mateso. Na haya yote tunaokolewa kwa njia ya neema. Unapopata neema unaokolewa. Mungu anakutoa kwenye utumwa wa dhambi, ambayo dhambi hiyo ndio chanzo, ndio source ya vitu vyote vibaya duniani. Dhambi. Dhambi ikiwa kwenye maisha ya mtu haiwezi kumfanya awe huru. Haiwezi kumfanya awe huru. Mwenye dhambi ni mtumwa, na ni mtumwa asiyekuwa huru kuamua kwamba sasa nikae nisiende kwenye dhambi, kwa sababu kila wakati anapojitahidi ajizuia anashindwa, kwa sababu ni mtumwa. Mtumwa ni mtu aliye chini ya utawala, anatawaliwa. Kwa kile kinachomtawala kutokea kwenye mfumo wake wa maisha ya ndani, haiwezi kumruhusu ajizuie na asifanye vile ambavyo anatakiwa afanye na dhambi yenyewe. Lakini mtu akipata neema, neema inamsaidia. Neema inamsaidia. Kwa hiyo safari ya maisha ya binadamu, safari ya maisha yetu wote duniani, tunahitaji neema. Kama vile ambavyo Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, na ile neema ikamsaidia mtumishi wa Mungu Nuhu, ndivyo ambavyo na mimi na wewe tunahitaji neema. Hii neema itatusaidia kutengeneza mfumo mpya wa maisha. Mtu aliyepata neema kwenye safari yake ya maisha ya wokovu, neema inamsaidia kutengeneza mfumo mpya wa maisha, namna ya kutembea, namna ya kuongea, namna ya mwenendo, namna ya kufanya mambo katika uso wa dunia. Kama ambavyo unamwona Nuhu alipopata ile neema, safari yake ya maisha ilikuwa ya tofauti, mwenendo wake wa tofauti, kuzungumza kwake Tofauti, imani yake ni ya tofauti, alipata neema. Mtu aliyepata neema ndipo anatengeneza mfumo mpya wa maisha, ambao huo mfumo wa maisha unamsaidia sasa kutembea na Yesu, kukaa na Yesu, kumtumikia Yesu na kufanya mambo yote katika huo mfumo wa imani. Kwa hiyo neema sio kitu cha mchezo. Kosa vyote lakini usikose neema. Kuna watu walikuwa na vyeo lakini waliondoka duniani, hawakuwa na Yesu. Maisha yamepotea. Mtu ambaye hana Yesu, mtu ambaye hana Mungu, ni mtu ambaye amekosa vyote. Amekosa vyote. Sasa maisha ya hapa duniani ni mafupi sana, my friend. Ni maisha ya muda mfupi sana. Hata kama ungepewa ulimwengu wote, siku moja Yesu anasema, hii itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote, alafu the end of the day ukaenda jehanamu au ukaenda motoni? Itakusaidia nini? Utakuwa na jina na umaarufu fulani hivi kwa muda mfupi sana. Na ndivyo wengine walivyo. Utakuwa maarufu sana kwa muda mfupi, na utatamba sana na utawika kama ambavyo na wenzako wanawika huko duniani. Lakini utawika kwa muda mfupi sana. Kuna Mwingereza mmoja alikuwa anaitwa Samuel Chadwick. Samuel Chadwick. Samuel Chadwick alizaliwa 1936 kwa Mwingereza, kwa misionari. Alisema hivi kwenye kitabu chake, aliandika akasema hivi, ukifanikiwa usiwike na ukishindwa usilalamike. Kwa unaweza ukawike kwa sababu ya mafanikio ulionayo kwenye maisha yako, na unaweza ukatamba sana, lakini ni matambo ya muda mfupi. Hata ungepewa cheo leo, kuna dunia hii kuna watu waliwahi kuwa na vyeo na walikuwa na heshima kwenye vyeo vyao, lakini waliondoka. Na kuna watu walikuwa na vyeo pia na walikuwa ni hatari na vyeo vyao. Hakukaliki na vyeo vyao. Ofisini wakiingia matumbo joto kwa wafanyakazi wenzao. Na kwenye jamii wakiwepo ni shida pia. Lakini waliondoka. Maisha yaliishia hapo. Mwanatheolojia moja katika nchi ya Uingereza alisema hivi, ukimpata Yesu maisha yamekupata. Ukimpata Yesu maisha yamekupata. Kumbe tunapoanza na Yesu, tunapompokea Yesu, tunaporudi kwa Yesu, tunapomwamini Yesu, tunaanza maisha mapya. Tunaanza maisha mapya. Kwa hiyo yule mwanatheolojia akasema mtu aliyempata Yesu amepata maisha. Amepata maisha. Na mimi nina uhakika na hiyo kwa sababu nimeona watu wengi ambao walikuwa choka mbaya. Maisha yalikuwa yameshindikana huko duniani. Walipokuja tu kwa Yesu, Yesu akawarudishia maisha yao. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio yao wakiwa nje ya mfumo. Yaani kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mtu aliye nje ya imani au nje ya wokovu anaishi maisha ambayo amenyang'anywa. Amenyang'anywa na nani? Na adui. Shetani anamtumikisha kwenye mfumo wa giza. Kwa hiyo ule utumishi wa giza, matokeo yake na mshahara wake ni mauti. Ni mauti. Kwa sababu nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mtu huyu anayetumika kwenye mfumo wa giza na mfumo wa dhambi, maana yake ni kwamba amenyang'anywa maisha. Anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ule mfumo wa maisha yake halisi yanarudi. Kwa hiyo anaanza kutembea kwenye mfumo wa maisha yake, anarudishiwa maisha yake. Ndio maana mwanatheolojia yule Mwingereza akasema, ukimpata Yesu maisha yamekupata. Tuungane naye tuamini hivyo kwamba unapompokea Yesu umepata maisha, na ukitembea na Yesu unayo maisha, na ukiishi na Yesu unayo maisha. Maisha yako ndani ya Yesu. Kuishi ni Kristo. Kuishi ni Kristo. Mtumishi wa Mungu akaandika kwenye kitabu cha Waebrania, kuishi ni Kristo. Kwa hiyo tunaungana hapo kwamba maisha ni Kristo, maisha ni uokovu. Rudi kwa Yesu, kaa kwa Yesu, kubali upokee hii neema. Usifikiri kwamba watu waliokoka ni wajinga. Hamna, mtu asikudanganye. Na kama una akili hiyo, umejidanganya mwenyewe kwa akili mbovu. Kama wewe unafikiri kwamba waliokoka ni wajinga, labda wewe utakuwa namba moja kwa mjinga duniani. Lakini wenzako, kuna watu waliokoka hapa, acha nikupe ushuhuda. Kuna watu waliokoka hawajui kusoma na kuandika, na ni watu wazima. Nakumbuka mama moja mahali fulani, yule mama aliokoka hajui kusoma na kuandika, lakini Bwana Yesu akamfundisha akajua kusoma na kuandika, na akawa mwalimu wa kwaya mzuri, anatunga na nyimbo, Anatunga na nyimbo, my friend, na anaenda anafundisha waimbaji wanaimba. Mungu alikuwa anashuka kwenye kwaya ile.
Roho wa Mungu alikuwa anashuka kanisani, watu wanafunguliwa, wakati wanaimba, wagonjwa wanaponywa, waliokuja na mapepo wanafunguliwa, Mungu anashuka. Roho wa Mungu anahudumia watu. Ni nini? Kuna watu walikuja kwa Yesu ni wajinga, lakini hawakuondoka duniani wakiwa wajinga, waliondoka duniani wakiwa na akili. Kwa hiyo wewe, maisha hayo unayoyaishi ambayo umtaki Yesu, umenyang'anywa maisha. Njoo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili urudishiwe maisha halisi. Urudishiwe maisha. Kwa sababu kisha mpokea Yesu unapokea maisha yako ambayo ulitakiwa uyaishi hapa duniani. Na Yesu ni mzuri. Kwani Yesu unamwonaje bwana? Yesu ni mzuri. Ni tofauti na huyo Yesu unayemjua wewe. Yesu unayemjua mimi ni Mwokozi. Na kama unamtaja huyo aliye Mwokozi, lazima uokoke. Na usishindane naye na ukasema hakuna kuokoka bwana. Sikiliza. Ukikutana na traffic barabarani, mavazi yake tu yale aliyovaa barabarani, inabidi usimame, kwa sababu yale mavazi hayanunuliwi dukani. Yale mavazi ni ya serikali. Akipiga tu mkono unasimama. Kwa nini? Mavazi yake aliyoyavaa. Ukienda hospitalini unakutana na daktari ana mavazi yake, nesi ana mavazi yake. Yale ni utambulisho. Ukienda kila mahali kuna utambulisho wa aina fulani. Kwa wakulima wana utambulisho wao, fanya biashara wana utambulisho wao, mainjinia wana utambulisho wao, madaktari wana utambulisho wao. Kila mahali wanafunzi wana mavazi yao na utambulisho wao. Unaona? Kwa hiyo kila mahali, na Yesu naye utambulisho wake ni kuokoa. Yesu ni Mwokozi, anaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo ukija kwa Yesu unapata neema. Mpokee Yesu. Kuna vitu vingine vinakusumbua hapo nyumbani. Umeng'ang'ania dhehebu lako, umeng'ang'ania dini yako, na wakati huo ndio maana unakuta sasa unaenda huku unaenda kule, na umeng'ang'ania ile imani yako ya kwanza. Bado haikusaidii. Msaada halisi na wa kipekee utaipata utakapotoa moyo wako kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu sasa vingine vyote vinakuja. Atashughulika na maisha yako. Mwokozi Yesu atashughulika na maisha yako. Na mimi naomba iwe hivyo. Mpokee Yesu. Neema ni chombo cha wokovu duniani. Kubali umpokee Yesu. Huu sio wakati wa kukaa kwamba na siku zinakwenda Yesu anarudi. Kubali urudi. Return my friend, return. Rudi kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Tulia hapo kwa Yesu. Kuna mema. Unaonaje Nuhu alipopata neema? Angalia, watu walimcheka. Watu walimcheka Nuhu. Wanamuona mzee mzima anaenda kukata miti, anakuja anatengeneza safina. Asubuhi wanamuona anapanda kwa mlima, anaenda analeta miti, tengeneza safina. Watu wanamcheka, huyu mzee amechanganyikiwa akili. Anatuambia maji yatashuka, Mungu atagharikisha dunia. Tangu tumeumbwa, tangu tunazaliwa hatujawahi kuona maji, hatujawahi kuona mvua. Huyu mzee amechanganyikiwa. Na ndio hivyo, na pengine na wewe una mawazo kama hayo. Lakini siku ilifika. Waingereza wanasema time will tell my friend. Time will tell. Kwa hiyo siku ilifika, siku ikasema. Siku ikasema. Wanashangaa. Nuhu ameingizwa ndani ya kisafina na mke wake na vijana na wake zao. Wameingia na wanyama wawili wawili walio wasafi wameingia mle ndani. Mzee akafunga kisafina, funguo akarudi nazo. Wanaenda, Nuhu tufungulie. Akasema sijafunga mimi jamani. Siku imefika. Yule waliyemwona mjinga, waliyemwona hafai, sasa wanamuona ni mtu potesho kwenye jamii yao. Wanamuona mtu wa maana, mtu wa thamani, mpaka wanaenda wanamgongea wafungulie. Sikiliza, usifikiri wokovu ni ujinga. Kuna maprofesa wameokoka wako kwa Yesu. Kuna matajiri wameokoka wako kwa Yesu, kwa taarifa yako. Na hata wakati wa Yesu walikuwepo. Kulikuwa na mtu mmoja mashuhuri anaitwa Yusufu Arimathaya, mtu tajiri. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Nikodemo, mkuu wa Mafarisayo. Walikuwa wanaenda kwa Yesu usiku anawafundisha, wanafunzi wa siri wale wanaitwa. Kuna watu walitoka forodhani akina Mathayo, walimpa Yesu maisha yao. Kuna watu walitoka kwenye uvuvi huko akina Petro. Kuna watu kwenye ukahaba, wewe unajiona wewe ni kahaba mashuhuri, unachukua waume za watu, wake za watu. Kuna malaya wenzako kule akina Maria Magdalena walikuja kwa Yesu wakamtumikia na wakaacha ukahaba. Kuna majambazi sugu, kuna wauaji akina Sauli walikuja kwa Yesu. Haijalishi hali yako na mazingira yako. Kuna waganga wa kienyeji walichoma vitabu vyao vya uganga. Thamani yao yapata 50,000 ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Wakachoma moto vitabu vya uganga.
Kwa hiyo kwa Yesu wamekuja jamii aina mbalimbali, matabaka mbalimbali. Wamekuja wasomi, wamekuja wajinga na wakapewa akili. Na kuna watu walikuja maskini na wakabarikiwa leo, wana pesa duniani baada ya kumpokea Yesu. Na wamebarikiwa kwenye kazi zao na wana Yesu. Kama hujawaona wapo. Tembea duniani, Yesu umekaa sehemu moja, hutaki kutoka. Kuna watu kimuona na Yesu wake, akifika kanisani haangalii gari yake ya thamani, haangalii pesa alizonazo, haangalii cheo alichonacho. Anajua hivi ni vya muda. Akiingia kanisani anapiga magoti, analia na Mungu, analia na Yesu, anaomba kwa machozi. Anajua hivi vya duniani ni vya muda, lakini machozi yake lazima yafike kwa Mungu, maana machozi yake ni akiba, maombi yake ni akiba. Na akifika kanisani anatumika akijua kwamba mimi maisha yangu ndiyo haya, haya ndiyo maisha yangu niliyorudishiwa, nimtumikie Bwana. Na unaweza kukuta anafanya na usafi kwa ajili ya ibada, haangalii cheo chake, mabodyguard alionao. Tembea kwenye nchi kama zile nchi za Korea Kusini, nchi ambazo watu wanampenda Mungu. Unakuta waziri ameokoka, waziri wa ulinzi ameokoka, waziri wa fedha ameokoka, waziri wa afya ameokoka. Jumamosi wanafanya usafi. Wanafanya usafi kanisani kwa ajili ya maandalizi ya ibada. Ana magari na mabodyguard na walinzi wako huko nje, lakini anafanya usafi. Wewe utasema nini? Wewe hata wewe una diploma uliofeli na Yesu mtaki. Una degree na kazi huna na Yesu mtaki. Njoo kwa Yesu, acha ujinga. Njoo kwa Yesu. Yesu atakusaidia. Na utaanza kuona mambo yanaenda. Utaanza kuona vitu vinashuka. Utaona kuwa vile ambavyo ulivikosa kwa muda mrefu, utaanza kuona Yesu anafanya. Utaanza kuona Yesu anafanya. Chukua tu hata namba hapo, namba baadaye, namba nitatoa namba. Niulize, itakusaidia. Nitakuongoza kwenye maombi maalum. Na ukishampokea Yesu, najua baraka nyingi mnazitaka. Shida yako ni kwamba unataka mchungaji niombe, mchungaji naomba niombe, mambo yangu hayaendi, mchungaji mambo yangu hayaendi. Mambo hayaendi wapi? Njoo kwa Yesu, pokea neema. Pokea neema. Yaani wewe unamtaka Yesu akutendee baraka, lakini yeye kama Mwokozi humtaki akuokoe maisha yako. Unaona sasa tatizo lako, kichwa chako kilivyo. Yeah. Yaani wewe Yesu akubarikie, lakini aokoe maisha yako hutaki. Hiyo ndio akili ulionayo. Hiyo sio akili nzuri. Neema ni chombo cha uokovu. Na kama ni chombo cha uokovu, lazima tukubali kuokoka, kumpa Yesu maisha. Kumpa Yesu maisha. Hiyo tumeona namba moja kwamba neema ni chombo cha uokovu. Kwa maana ya kwamba sifa na kazi ya neema, namba moja, neema ni chombo cha uokovu. Namba mbili, neema ni chombo maalum kinachomsaidia mtu kushinda dhambi na ulimwengu. Neema ni chombo maalum kinachomsaidia mtu kushinda dhambi na ulimwengu. Warumi 6:14. Warumi 6:14. Warumi 6:14. Warumi 6:14. Biblia inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Dhambi haitakutawala wewe, wala dhambi haitakutawala. Sio watu wote, ila ni kwa wale waliopokea neema. Mtu aliyepokea neema anakuwa chini ya neema, na ile neema inamsaidia kushinda dhambi na ulimwengu. Kwa safari yako ya maisha, ukishapokea hii neema, basi unakuwa chini ya neema. Unaona tofauti ya maisha? Aliye kwenye dini yuko chini ya dini na mambo ya kidini na liturujia za kidini. Atakuwa chini ya liturujia za kidini na mambo ya kidini kwa namna hiyo. Lakini mtu aliyejiondoa kwenye mifumo ya kidini akapokea neema na akawa chini ya neema, hiyo neema inamsaidia kushinda dhambi na ulimwengu. Kashinda dhambi na ulimwengu. Na kuna wakati ambapo watu walikuwa chini ya sheria na zile sheria zikawashinda kabisa. Na ndio maana Yesu mwana wa Mungu miaka 2000 iliyopita na ushe alikuja na neema. Ukisoma katika Yohana sura ya kwanza 16 hadi 17 anasema Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, lakini neema ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alituletea neema. Chini ya Musa watu walishindwa kwa sababu ya sheria, watu walishindwa, wengine waliuawa, wengine walipigwa mawe siku ya Sabato, kwa sababu walishindwa kutunza Sabato. Kuna mama mmoja aliyekuwa anaokota kuni, kusoma katika Hesabu 15:32 hadi 36. Alikuwa anaokota kuni siku ya Sabato.
Kwa hiyo alishindwa kutunza Sabato, akachukua akapelekwa mbele ya Musa. Mungu naye akamwamuru Musa, yule mama akapigwa mawe. Chini ya sheria watu waliuawa. Kulikuwa na ukandamizaji kwenye sheria. Kwenye sheria kuna ukandamizaji kwa sababu watu hawawi huru. Kwa hiyo walishindwa pakubwa, lakini chini ya neema watu wanafanikiwa. Hatushindi dhambi, hatushindi ulimwengu kwa akili zetu. Tunashinda dhambi, tunashinda ulimwengu kwa sababu tuko chini ya neema. Kwa hiyo nikualike uwe chini ya neema. Na nitumie muda huu sasa nikuombee. Nitumie huu muda nikuombee ili uingie kwenye neema. Naomba sasa unifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mtu mwenye dhambi. Naomba yapokee maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa sitakuwa mtumwa tena wa dhambi na ibilisi, bali nitakuwa mtumwa aliye huru chini ya neema, katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, na kubariki na kukutukuza Mfalme, kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, popote pale walipo watumishi wako, Mungu, naomba somo hili la baraka mno likafanye kazi kwenye maisha yao, na mambo mengi kwenye maisha yao yakaanze kubadilika katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, kawasaidie watoto wako wa kike na wa kiume na watu wote kwenye nchi yetu na wale wapenzi wote wa Sibuka wanaosikiliza kipindi hiki kizuri cha saa ya kubarikiwa na kuinuliwa na Bwana. Maisha yao yakainuliwe na maisha yao yakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Mungu hautawaacha wala Bwana utapungukia, lakini utabariki maisha yao na hii nyumba iliyoteseka kwa muda mrefu, na watu wa nyumba hii walioteseka kwa muda mrefu, na huyu aliyesumbuka na kazi kwa muda mrefu, Baba ukampatie neema ili aanze kuona matokeo katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi, amen. Mimi ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Mchungaji Phabian Masare kutoka pale EAGT Kibamba. Nimekuletea kipindi cha kwanza, sehemu ya kwanza ya somo letu kinachoitwa kupata neema. Namba yangu ya simu ni 0612 0612 79 75 02. Kwa ushauri na kwa maombi na maombezi utanipata hapo, nitakusaidia kama mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki. Shalom, shalom.